Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa simulizi za kusisimua. Karibu tena katika sehemu nyingine tena, na hii ni sehemu ya 5 ya simulizi unayoipenda inayoitwa Mkataba Wangu na Jini la Kunipa Hela. Karibu sana katika simulizi hii. Tunasonga mbele na sehemu ya 5 baada ya kuitizama sehemu ya 4, na kama hujaitizama basi hakikisha angalia chini kabisa katika video za nyuma, hapo utaiona sehemu ya kwanza mpaka ya 4 ya simulizi hii ya Mkataba Wangu na Jini la Kunipa Hela. Cha kufanya ili upate mwendelezo mzuri na ujue sehemu zilizotangulia ni kusubscribe. Kama wewe ni mfuatiliaji wa YouTube basi subscribe, na kama unanisikiliza kupitia uwanja wa TikTok basi hakikisha una follow akaunti hii, kisha like, alafu acha comment yako hapa, andika next, na mimi nitaleta mara moja sehemu inayofuata. Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi inayoitwa Mkataba Wangu na Jini la Kunipa Pesa au Jini la Kunipa Hela. Sehemu ya 5, nami ni Dr. Abu Munawara. Tukumbushane kidogo sehemu ambapo tulipoishia katika sehemu iliyopita ya 4. Mzee akamshika Suhail bega kisha akamwambia, tangulia. Wakapiga hatua kuingia katika shamba huku wote wamefumba macho. Baada ya sekunde kadhaa wakafumbua macho. Suhail akashangaa, wapo katikati ya bustani nzuri ya kuvutia, na ilikuwa ni mchana, jua lipo katikati lakini wala sio kali. Suhail akauliza kwa mshangao, imekuwaje? Mzee akasema, hapa tupo Kijangeni, yani katika ulimwengu wa majini. Huu ndio ulikuwa mwisho wa sehemu ya 4. Sasa tusonge mbele na sehemu ya 5. Suhail akauliza, ulimwengu wa majini tunafanya nini? Kwa nini nipo hapa? Mimi nataka kurudi nilipotoka. Mzee akamwambia, nifuate. Wakaenda mbele kidogo, palikuwa na mti mkubwa. Matawi ya mti huo yalikuwa makubwa sana, kiasi tawi moja tu lilitosha kwa kimvuli cha watu zaidi ya 10. Wakakaa hapo chini ya mti huo, kisha mzee akaanza kusema au kuzungumza na Suhail. Kijana wangu, babu yako alikuwa na maisha ya kawaida sana alipokuja Pemba. Mwanzoni alikuja kutembea na kundi la Waislamu waliokuja kutangaza dini kutoka Uarabuni, Omani. Yeye alikuwa kijana mdogo sana kati ya wote waliokuja, maana yeye alikuwa na umri wa miaka 15. Wenzake walipomaliza harakati zao na kuondoka, yeye akabaki, na hii ni kwa kuwa aliyapenda sana maisha ya Pemba, na kwa kuwa alijua dini, maana kichwani mwake alikuwa amehifadhi juzuu 24 za Qur'ani. Baadhi ya wazazi hapa Pemba wakampa watoto wao ili wahifadhishe Qur'an, akafundisha, na hiyo ikamfanya akaishi maisha mazuri sana katika kipindi cha utoto wake tu wa umri wa miaka 15. Suhail bado anaelezwa historia ya babu yake. Kumbuka wapo katika ulimwengu wa majini, ambapo huko walipotoka ilikuwa ni jioni, jua linakaribia kuzama, lakini walipovuka tu hatua moja wakakuta ni ulimwengu mwingine, na ulimwengu huu sasa ni mchana kweupe kabisa na jua lipo utosini. Mzee anaendelea kumwambia Suhail, miaka 5 baadaye babu yako aliachana na kufundisha, na hii ni kwa sababu alipenda uvuvi, na hapo akawa muda mwingi yupo pwani. Hali yake ya kiuchumi kayumba, ikawa mbaya mno. Alifanya hali hiyo mpaka alipofikisha umri wa miaka 20 akawa vile. Katika kipindi hicho babu yako alipata mchumba na wakakubaliana kuwa wataoana. Yule binti alikuwa akiitwa Zainush. Zainush akamwambia, tafadhali ninaomba nisubiri hadi nitakapokuja kwa mara nyingine. Wacha nirudi kwetu hivi sasa. Nataka nikawaeleze ndugu zangu kuhusu mimi na wewe. Babu yako akamuuliza Zainush, kwenu ni wapi? Yule binti aliyoitwa Zainush akasema, kwetu ni Kijangeni. Babu yako akaguna kidogo kisha akamwambia, nina miaka 5 sasa tangu niwe Pemba humu Tanzania, sijawahi sikia sehemu inayoitwa Kijangeni. Zainush akamwambia, siku nikija kwa mara nyingine niulize swali hilo, maana nitakueleza Kijangeni ni wapi. Basi Zainushi akapata kuondoka na kumwacha babu yako. Tangu alipoondoka Zainushi, babu yako aliendelea na maisha yake mpaka miaka 2 baadaye. Ilipopita miaka 2, babu yako akasahau kabisa kuhusiana na Zainushi, akapata mchumba mwingine na akawa akasahau kila kitu kuhusu Zainushi.
Babu yako akafunga ndoa na yule binti aliitwa Anu, binti wa Kipemba, na baada ya mwaka mmoja wakapata mtoto wa kwanza wa kiume, ambaye huyo mtoto wa kiume ndio baba aliyekuzaa wewe Suhail. Na baada ya miaka mitatu mingine baadaye babu yako akapata mtoto mwingine wa pili ambaye huyo alikuwa ni mtoto wa kike. Wakati babu yako akiwa na umri wa miaka 26, ana watoto wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Siku moja akiwa pwani akakutana na binti anazunguka maeneo ya pwani. Alipomtizama vizuri akamuona ni Zainush, mchumba wake wa zamani. Zainush akamwambia, kwa nini umeenda kinyume na makubaliano? Tulikubaliana unisubiri, nikija utanioa mimi. Lakini kwa nini wewe umefanya kinyume? Nimefuatilia maisha yako na nimegundua kwamba umeoa na tayari una watoto wawili. Kwa nini umenisaliti? Babu yako akamwambia, tatizo lako ni kwamba wewe uliaga unaondoka na utarudi, lakini haukurudi tena. Zainushi akasema, hatujakubaliana muda, yaani mimi na wewe hatukukubaliana kuwa unisubiri kwa mwaka mmoja au miwili au siku 10 peke yake. Pengine tungelikubaliana muda ulikuwa na haki, lakini mimi na wewe hatukukubaliana hivyo. Hivyo ulipaswa kunisubiri kwa maisha yako yote. Mzee babu yako alikuwa akishangaa maneno makali yanatoka kwa yule binti. Wakati Zainushi anazungumza hayo, macho yake yalikuwa yamebadilika na kuwa mekundu, huku akiendelea kusema na kuzungumza na babu yako. Nimetumia nguvu kubwa kuushawishi ukoo wangu kukubali mimi niolewe na binadamu. Imenichukua miaka 3 kuwashawishi. Nimepoteza vitu vingi kwa ajili yako. Leo unavunja makubaliano na kwambia utanioa. Babu yako akashangaa maneno makali, akamuuliza, mimi tayari nina mke, siwezi oa sasa hivi, na pia wewe umeondoka muda mrefu, hukunieleza hata kwenu ningekuja. Zainushi akamwambia, usichokijua mimi unaniona hapa ni jini na sio binadamu, na huko kijangeni ambako nilikwambia nitakuja kukwambia ni ulimwengu wa majini. Lau ningelikwambia mapema usingelinielewa. Nilitaka kwanza nikaweke sawa mambo ya kwetu, alafu kisha ndio nirudi. Na huko kijangeni ndiko mahala ambako mimi ninaishi. Nimeenda kuitumia nguvu kubwa kwa sababu sisi katika ukoo wetu hakuna hata mmoja ambaye ni jini alipata kuwa na mahusiano na binadamu. Mimi nilipaswa kwenda kwanza kuizungumza na familia yangu, yani wazazi wangu na ndugu zangu, wanikubalie. Na baada ya kuhakikisha nimekubaliwa, tena kukubaliwa kwenyewe ni baada ya kupewa masharti magumu, masharti makubwa, masharti ambayo yalinigharimu kupoteza vitu vyangu vya thamani kule ujinini. Lakini yote nimeyafanya kwa sababu yako. Nimekaa kwa muda wa miaka 3 nikihangaika kutengeneza mazingira na maisha na kukufanya wewe ukakubalika, na hata wakati fulani nikazungumza mengi sana kwa ajili yako. Nilipogundua kwamba ndugu zangu wanakuja kukufuatilia, nilikutengenezea kinga wewe ili asipatikane jini yoyote ambaye angelikuja kukuona, kwa sababu nilijua ndugu zangu angelikuja na angekuharibu ili mradi tu usiweze kufunga ndoa na mimi. Baada ya hapo mwisho nimefanikiwa. Lakini leo ninakuja na kuta wewe tayari umekwisha nisaliti. Hakika hili ni jambo baya sana kwa upande wangu. Mimi nina wivu vibaya kwa kumwona mke wako kwa macho yangu. Hii itakuwa ni mbaya sana kuhusu wewe. Nikwambie tu ni kwamba utanioa. Asa nasema tena utanioa. Na kuhusu huyo mkeo nakwambia na nakuhakikishia kuwa utamzika kisha ndio unioe mimi. Na maanisha nitamuua mke wako ili mimi nipate kuishi na wewe. Kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote ile, nitamuua mkeo ili nipate kuishi na wewe. Hapo Suhail akakaa vizuri baada ya kusikia story imekuwa moto na inamhusu babu yake. Kumbuka kwamba wakati huo wapo kijangeni, hapo hapo katika ulimwengu wa majini wamekaa. Bado Suhail hajui kwa nini yeye yuko pale, amekwenda kufanya nini. Anaelezwa tu kuhusu babu yake kwamba kumbe babu yake alishawahi kupata mkasa na majini na ndio maana wao wako kijangeni. Suhail akasahau kama anatakiwa pakuche kule uraiani na apate kupanda meli kurejea bara mjini Dodoma. Akakaa vizuri Suhail, kisha akamuuliza, ehe, mzee, niambie nini kikaendelea baada ya Kuahidiwa kuwa angelimuua. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji, kwa sababu ya muda nikwambie tu hapa tunaishia katika sehemu hii ya 5 ya simulizi hii pendwa inayoitwa Mkataba Wangu na Jini la Kunipa Pesa. Nikuombe usubscribe au tufollow kupitia akaunti yetu ili mradi tupate kusonga mbele na kukuletea vitu vizuri zaidi upate kufurahi. Lakini nikukumbushe jambo la mwisho, hakikisha una comment. Andika hata neno moja tu, next. Hilo litafanya tuweze kuleta kwa urahisi. Na hii ni kwa sababu watu wengi sana hawa comment, wanatizama tu. Hii inatuvunja moyo, ndio maana tunachelewa. Lakini